Wanasemaje?
Wanasema kwenye nafasi ya urais kiti hicho kupitia tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema anaweza asiwe Tundu Lissu.
Anakuwa jenerali.
Kuna jenerali mmoja anaandaliwa,
We jenerali, umesha jenerali gani unamfahamu?
Wanaandaliwa,
anatajwa tajwa. Kuna yule mmoja namfahamu, lakini sio huyo. Kuna yule mmoja namfahamu anaitwa Jenerali Ulimwengu. Mwanahabari mwenzako, mzee wako yule namfahamu. Lakini sio yule.
Ehe.
Huyo ni mmoja kati ya wale naowafahamu, lakini pia kuna majenerali wengine wastaafu wametoka jeshini, wameamua kujiingiza na masuala ya siasa na vitu vingine kama hivyo. Sasa kuna mmoja anatajwa kwamba huyu
Wacha bana. Eh.
inawezekana ikawa.
Ifuatilieni sana Chadema, mtaona kuna mtu anaonekana sana.
Ah. Kwa hiyo hata kuwa ndugu yetu tena.
Wewe
Si tetesi.
yanasemwa semwa
I see.
Halafu yeye ameshajiandaa unajua. Na ni mbaya sana ukiwa umejiandaa tayari kisaikolojia alafu unakuja unakatishwa.
Eh, eh.
Sio inakuwa ngumu sana eh?
sana.
Kwa kweli kuipokea huwa ni ngumu.
Ndio mambo ya siasa ni magumu sana. Kuna miaka fulani nilishawahi kusikia anaongea kiongozi mmoja wa ngazi za juu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akasema wao kama chama hawana utaratibu wa mtu akishagombea kwenye nafasi ya ngazi ya urais kujirudia tena.
Ah, okay. Kwa hiyo ukishapata mara moja basi.
Kama ukupata pale wanakuja.
Mm.
Ulisikia au ndo utaratibu ulivyo?
Nilisikia.
Ah, okay.
Na tunajua masikio ndo maana yako mawili nana.
Sema pia unajua moja kati ya vitu ambavyo waga ni vizuri sana na unaweza ukapata vitu vingi sana ambavyo hata hukutegemea ni ukipiga story na wanasiasa huku mtaani nje ya mic utapata vitu vingi sana.
Ndio sana sana.
Niamini mimi.
Siasa na mambo mengi.
Na hivyo vitu vingi huwa vinakuwa vya kweli, lakini huwa inakuwa ngumu kutekelezeka au kuvizungumza live kwenye mic hapa kama anavyosema Nana.
Eh. Yes. Mhm.
Sasa Sasa ukiangalia hata utaratibu wao, kwa mfano Chadema, Mbowe alishawahi kugombea urais,
Ndio.
Ndio.
hajarejea tena. Kaja sijui nani akagombea, hakurejea tena kwenye kugombea hapo, anaenda kugombea tena maeneo mengine.
Mhm. Mm.
Unataka umtaje nani? Lowassa.
Kwa maana hiyo ni kwamba
Ah, mwache apumzike kwa amani mzee.
hata ndugu yetu anafahamu kumbe kama utaratibu kwa namna hiyo, anajua kabisa kwamba hawezi kugombea tena,
Sasa kwa yes. Sasa kwa nini alisema vile?
Kama ikijirudia manake itakuwa ndo kwa mara ya kwanza kwa Tundu Lissu.
Ah, bwana, labda inawezekana ni kitu ambacho kinafanyika basi tu, labda aliyekuambia pia na yeye sijui.
Yani hapa ina,
Kama mpango wao ni huo, mimi nashauri kama unaweza kukubali au kutengua hiyo kanuni watengue, kwa sababu unajua kuanzisha yani watengue kwamba aliyekuwepo miaka iliyopita, kwa maana aligombea mara ya mwisho, kwa kuwa yupo hata sasa anaweza kugombea.
italeta makundi.
Kwa nini? Sababu tayari alishaanza kutengeneza mazingira, alishatengeneza mazingira, watu walisha
Sasa kama utaratibu anaufahamu, kuna haja gani ya kutengua?
Unajua Jongo, unajua hivi moja kati ya vitu ambavyo pia vilikuwa vinaleta utata sana kipindi kile cha kuhamahama vyama,
sema wazo wangu na shauri ndio.
Ndio.
moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinawakera sana wana CCM ni kile kitendo cha mgeni kuja halafu akapewa nafasi fulani.
Nafasi ya ndio
Eh, umeelewa eh? Kwa hiyo sasa kama Jongo anavyosema kwamba kama alikuwepo ambaye mwanzo alikuwepo au aligombea katika muhula uliopita, kwa nini asisimamishwe tena huyo huyo? Kwa nini aje mwingine mgeni?
Mnamtumia aliyeshindwa.
Kwa sababu kama ni general kama wanavyosema kama ni general atakuja general atakuja na kugombea hiyo nafasi, ina maana huyo ni mgeni kwenye chama. Vinginevyo labda kama alikuwa haonyeshi waziwazi wanachama wake.
Vitamini ya asubuhi. Vitamini ya asubuhi.